Kwanza kabisa hongera kwanza kwa mchezo wa mapema leo, lakini in general siku ilikuwaje?
Kwa kweli tunashukuru sana, siku imekwenda vizuri. Kama matukio kama haya ni kitu ambacho kinathibitisha mikakati ya timu zetu iliyonayo katika kufanya vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya kwa kweli matukio mazuri ambayo kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wa Young Africans Sports Club, lakini pia na wanachama, kitu ambacho kinathibitisha kwanza mikakati walionayo, lakini pia kinathibitisha thamani ya timu, kwa sababu panapokuwa na spectators, unapokuwa na washabiki kama hivi, mchezaji anapoona anayesajiliwa, achilia mbali mchezaji ambaye yupo kwenye timu labda kwa muda mrefu, lakini ambaye amesajiliwa anaona thamani ya timu, anaona ukubwa wa timu, kwa hiyo anajua ule mzigo walionao kwenye msimu ni mkubwa, kwa sababu washabiki wengi wanapenda timu na wana matarajio ya timu yao kufanya vizuri. Kwa hiyo matukio kama haya huwa yanaongeza thamani sana, lakini pia yanaongeza commitment level ya wachezaji kutokana na wachezaji kuona idadi ya washabiki kama hawa.
Kikosi chenyewe sasa cha Young Africans kile kilichoanza first half and then cha second half. We kitaalamu zaidi, watu wengine wanasema ni kama Galactico fulani. Unafikiri mwalimu anaweza akapata shida kwenye kukipanga?
Of course kikubwa ambacho hapa kwenye mechi kama hizi ambacho kinachoangaliwa huwa kinaangaliwa kwanza ni performance.
In general kwa maana ya msimu ujao.
Yaani unaona kabisa kwa Yanga jinsi ambavyo wanakwenda, unaona kabisa kwamba yani wanaendelea kama ambavyo waliperform katika misimu miwili mitatu iliyopita, unaona kabisa kwamba yani bado kuna maendeleo endelevu. Unajua kuendelea ni kitu kimoja, lakini maendeleo endelevu, yani kuendelea, kwa sababu ile kupanda kushuka, kwamba akiondoka mchezaji fulani unakuta timu inashuka, ni moja kati ya kitu ambacho inaonekana Yanga, Engineer Hersi, lakini pia na uongozi mzima wa Yanga wameweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba when it comes to performance, unaona kabisa performance ni ile ile consistently, kwa maana ya mchezo wanaocheza, aina ya mchezo wanaocheza, kwa maana ya kutoa mpira nyuma, kufikisha katikati na kufika mbele, ni kitu ambacho wamekuwa wakifanikiwa kwa muda wote, kwa sababu hata leo ukiangalia kwa mfano ndio ni mechi ya kirafiki, lakini unaangalia tu jinsi ambavyo yani movement zao kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, chance ambazo wana create, zile pasi na accuracy rate, kwa maana usahihi wa pasi, ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinathibitisha kwamba wanaendelea kuperform kama walivyoperform katika misimu iliyopita.
Sasa kwa kumalizia sasa, jana ulishuhudia Simba, leo umeishuhudia Yanga na jana pia Azam pia walicheza.
Azam pia walicheza, yeah.
Unaweza ukaujaji vipi msimu unaokuja?
Wa matukio hayo kwa kweli yanaonyesha kwamba kwa kweli kuna yani ligi yetu inaendelea kukua thamani. Ukiangalia hata mechi kwa mfano tukio lile la Simba jana walipokuwa wanacheza na APR, unaona kabisa kwa mfano first half na second half, unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Approach ambayo waliingia nayo kwa mfano Simba jana kipindi cha kwanza nilikuwa naona wanacheza total football, kwa maana ya kukaba kuanzia kwenye first line, yani wanakaba kuanzia kipa wa timu pinzani anapoanzisha mpira. Lakini kipindi cha pili wakabadilisha style of play, ukaona aina ambavyo mpira wanaocheza. Kwa hiyo kikubwa ambacho huwa kinaangaliwa katika matokeo, kama katika mechi hizi, huwa sio matokeo, ni aina ya style of play ambayo mwalimu huwa anaweza kaitumia mechi kama hizi kuangalia ni style gani itamfaa kucheza, na hasa ukizingatia kwamba timu zote hizi mbili zinatarajia kukutana tarehe 8, kwa sababu mechi hizi ni miongoni mwa maandalizi ya mechi za tarehe 8, kwa sababu ushindani kwa kweli ni ushindani sahihi, ushindani ambao jana Simba waliupata na ushindani ambao leo Yanga wamepata kwa Red Arrow, unaona kabisa ni ushindani ambao unakidhi vigezo vya majaribio ya mechi za kimataifa.
Asante sana.
Asante sana.